Fahamu asili ya magenge ya kihalifu yanayoitesa Haiti. Genge la G9 na lile la G-PEP. Inaaminika kuwa kuna takriban magenge 200 ya kihalifu yenye silaha nchini Haiti, nusu yake yakipatikana katika mji mkuu wa Port-au-Prince, yakiwemo mawili tishio sana ya G9 na G-PEP. Karibu sana, tufuatilie na YouTube kwa jina hili la Habari Extra. Washirika wa G9 wanaongozwa na Jimmy Barbecue, huyu Cherizier, ofisa wa zamani wa polisi wa Haiti ambaye Marekani na Umoja wa Mataifa wamemwekea vikwazo mbalimbali vinavyotokana na madai ya kuhusika kwake katika vurugu za Haiti. Genge la pili ni G-PEP linaloongozwa na Gabriel Jean Pierre anayejulikana pia kama Ti Gabriel. Alikuwa kiongozi wa genge linaloitwa Nan Brooklyn kabla ya kuundwa kwa G-PEP ambalo makao makuu yake yapo katika wilaya ya Soleil mjini Port-au-Prince. G9 na G-PEP wamekuwa wapinzani kwa miaka kadhaa wakipigania udhibiti wa miaka na mitaa kwa miaka na miaka mitaa mbalimbali katika mji wa Port. Makundi yote mawili yanatuhumiwa kwa mauaji ya halaiki na unyanyasaji wa kijinsia katika maeneo yaliyo chini ya mamlaka yao na pia katika wilaya wanazotaka kuzichukua. Huyo unayemuona kwenye picha ndo kiongozi wa G9 Jimmy Barbecue Cherizier. Mbali na minong'ono ya kutoelewana kwa makundi hayo, kiongozi wa G9 amewahi kunukuliwa kwamba makundi hayo mawili yalifikia mapatano mwaka jana. Mafikiano yao ya Septemba 2023 yalipewa jina la Vivi Ansanm, yenye maana ya kuishi pamoja, lengo likiwa ni kumwondoa waziri mkuu wa nchi hiyo Ariel Henry. Haya magenge yalitokea wapi? Kwa miongo kadhaa magenge ya Haiti yamekuwa yakihusishwa kwa karibu na wanasiasa, wafanyabiashara na wasomi wa nchi hiyo. Genge la G9 linalohusishwa na chama cha Parti Haitien Tet Kale PHTK ambacho kilikuwa chini ya Rais Jovenel Moise ambaye aliuawa Julai 2021, huku genge la G-PEP limekuwa likihusishwa na vyama vya upinzani vya Haiti. Vurugu za magenge unaweza pia kujiuliza zimeanza lini? Wataalamu wa uchambuzi wa siasa za Haiti wanasema magenge hayo yalianza tangu miaka 29 iliyopita chini ya utawala wa Rais Francois Papa Doc Duvalier na mwanaye Jean Claude Baby Doc Duvalier ambao walianzisha kikundi cha wanamgambo kwa ajili ya kupambana na wanaopinga utawala wao. Walianzisha na kutumia kikundi cha wanamgambo cha Tontons Macoutes waliogopwa sana kukomesha upinzani dhidi ya utawala wao. Kikosi hicho cha Tontons kiliua na kutesa maelfu ya watu. Profesa Robert Fatton, mtaalamu wa historia ya Haiti katika chuo kikuu cha Virginia, katika mahojiano na Al Jazeera alisema hayo wakati amebanwa na maswali magumu. Hata hivyo, Profesa Fatton anasema makundi ya silaha yaliyopo siku hizi ni tofauti na awali kimuundo na utekelezaji wa majukumu yao na aina ya silaha wanazozitumia. Je, magenge yanawezaje kujitawala? Magenge hayo sasa hivi hayategemei tena wanasiasa kama chanzo cha mapato kwa sababu wamekusanya fedha nyingi zaidi bila ya wanasiasa na wafanyabiashara kwa njia ya unyang'anyaji, utekaji nyara kwa ajili ya fidia, uuzaji wa dawa za kulevya na silaha ndogo ndogo. Na wanataka nini hivi? Magenge makubwa ya Haiti yana mlengo wa kuhitaji mamlaka kisiasa, haswa baada ya mauaji ya 2021 ya Rais Moise yaliyoacha pengo la madaraka katika serikali ya nchi hiyo. Ongezeko la magenge ya hivi karibuni katika ghasia ni pamoja na wito wa kumtaka Waziri Mkuu Henry ajiuzuru. Leo tuishie hapa.